Shalom wana wa Mungu. Nimekuja tena nijibu swali ambalo limeuliza kwa nini kuna tofauti katika simulizi za Injili. Tunaposema Injili, yani huyu muulizaji nafikiri anamaanisha ni vile vitabu vinne vya Injili, tukimaanisha Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Na anauliza kwa nini sasa kuna tofautiana? Unakuta kuna mambo yanaweza kapishana kidogo na hivi, kwa nini mpaka hata wasomaji wanafika mahali wanachanganyikiwa. Nimeandika kitabu cha kufafanua hizi Injili, vitabu vinne vya Injili na maswali 10 magumu yanayopatikana kwenye hivi vitabu vinne na majibu yake nimeeleza kwenye hivi vitabu. Kwa hiyo ninaweza nikajibu hili swali kifupi sana, lakini ukijipatia hicho kitabu utapata upana mwingi sana. Kwa nini ukisoma Yohana, ukisoma Mathayo, ukisoma Marko, kuna vitu fulani fulani vinapishana? Majibu ni kama ifuatavyo. Kwanza, wale waandishi walikuwa ni watu tofauti kabisa, tofauti kabisa, waliotoka katika mazingira tofauti na waliowaandikia watu tofauti. Ili lazima ulifahamu. Waliwaandikia watu tofauti na walikuwa wanatoka katika mazingira tofauti. Kwa hiyo kila mmoja alimfafanua Yesu kwa mfumo wa watu aliyokuwa anawaelezea. Kwa mfumo wa watu aliyokuwa anawaelezea. Kwa hiyo asingeweza kumfafanua Yesu kwa namna moja. Sasa hivi vitabu vinne vya Injili, ukija katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, vinatajwa pia kama wenye uhai wanne. Injili nne hizi zinatajwa kama wenye uhai wanne. Ni kweli wako viumbe mbinguni ambao wanaitwa wenye uhai wanne, wenye macho mbele na nyuma, lakini pia waliwakilisha vitabu hivi vinne vya Injili. Vyote vilikuwa vinamfafanua Yesu na hakuna kitabu kilichokosea, lakini kwa mifumo tofauti. Ngoja nikusomee Ufunuo sura ya 4 na nianzie mstari wa 6. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wanne, wamejaa macho mbele na nyuma. Kwa maana kwamba Injili ya Yesu Kristo ina macho, inaona mbele na nyuma. Mstari wa 7 anasema, na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba. Mfano wa simba. Sasa hiki ni kitabu cha Injili ya Yesu alichokiandika Mathayo. Mathayo, kitabu hiki kinamfananisha Yesu kama simba. Kama simba. Simba maana yake mfalme. Simba ni mfalme. Na hiki kitabu Mathayo aliwalenga zaidi Wayahudi. Mathayo alipoandika hiki kitabu cha Injili alikuwa na walenga Wayahudi. Na ndio maana ukisoma katika Mathayo sura ya 2 mstari wa 1 unakuta mamajusi wanakwenda kuuliza yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Sababu Mathayo alitaka kumdhihirisha Yesu kama mfalme wa Wayahudi na akawaandikia Wayahudi. Na habari ya mamajusi, soma vitabu vingine vyote vya Injili, hakuna mwingine anayeeleza isipokuwa Mathayo peke yake. Ndio maana hapa anatajwa ni mfano wa simba. Simba inamtaja Yesu kama mfalme. Ukisoma sura ya 5 mstari wa 5, Yesu anatajwa kama simba wa kabila ya Yuda, maana yake ni mfalme wa Yuda. Lakini ukija mwenye uhai wa pili, anasema na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama.
Ndama katika enzi zile za kipindi cha mwanzo wa Biblia ilikuwa ana kazi ya kubeba mizigo. Hii ni injili aliyoiandika Marko. Maana yake Marko sasa yeye hamdhihirishi Yesu kama mfalme wa Wayahudi, anamdhihirisha Yesu kama mbeba mizigo. Na pengine usiamini kwamba Yesu ni mbeba mizigo, kwa sababu yeye mwenyewe huyo huyo alishajitaja akasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sasa ukisoma injili hii ambayo Marko ameiandika, Marko ameandika injili hii ambayo ilikuja ikawekwa vizuri na Mtume Petro kuthibitisha, kwa sababu Marko hakuwa mmoja wa mitume, lakini Petro alifanya kazi na Petro, na Petro alipitia kile kitabu akakubali na akaidhini hiki kitabu kinafaa. Aliwalenga Warumi. Warumi walikuwa na tabia ya kupenda kuona miujiza, wasikie mtu maarufu anayefanya vitu vikubwa na nini. Kwa hiyo Marko akaona aandike miujiza mingi ya Yesu. Katika hizi injili nne, Marko kaandika injili nyingi zaidi ya wengine wote, na akimfunua Yesu kama mbeba mizigo, yaani kuonyesha Yesu akitenda maajabu, akiponya, akidhihirisha nguvu zake. Marko ndio huyu anaonekana kama ndama, maana yake mbeba mizigo. Alafu na mwenye uhai watatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu. Mwenye uhai watatu ambaye alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu ni huyu aliyeandika Injili ya Yesu Kristo ambayo ina kitabu cha Luka. Unajua ni makosa kusema Injili ya Luka, ni makosa kabisa kusema Injili ya Mathayo. Injili ni ya Yesu kwa mujibu wa Marko 1:1. Lakini hawa ni waandishi, na ndio maana Biblia inasema pale ukisoma juu inasema Injili kama ilivyoandikwa na fulani. Sasa Luka alipoandika hii Injili alimdhihirisha Yesu kama mwanadamu, na ndio maana ukisoma ile Luka 1 mstari wa 4 anasema nalifanya utafiti, alitafuta mambo. Kwa hiyo kuna uwazi kabisa kwamba Luka, kwa sababu alikuwa ni msomi, alitafuta muda, kaenda kakaa na Mariamu mama yake Yesu. Mariamu akampakulia mambo ya Yesu kwa kina. Na ndio maana unaona Luka peke yake ndiye kaandika habari ya kuzaliwa kwa Yesu kwa kina sana. Habari ya malaika Gabrieli alikwenda mwezi wa 6 akaambiwa hivi na hivi, alivyokutana huyu Mariamu akiwa na mimba, amekutana na Elizabeti, kitoto kikaruka. Hakuna mwingine aliyeandika, ni Luka peke yake. Kwa nini? Alikuwa anamueleza Yesu kama mwanadamu na hali yake ya ubinadamu na matendo yake ya kibinadamu kama jinsi ambavyo alivyohadithiwa na Mariamu mama yake Yesu. Na ndio maana ukisoma ile genealogy, ukoo, kwa sababu ukoo wa Yesu umetajwa katika Mathayo na katika Luka. Katika Mathayo anataja ukoo wa kifalme, lakini katika Luka unatajwa ukoo wa Mariamu. Pamoja na kwamba unaona pale sura ya 6 mstari wa 23 unaona kuna jina la Yusufu. Yusufu amewekwa pale, sio mtoto wa Eli. Yusufu alikuwa ni mtoto wa Yakobo, kama ukirudi kwenye Mwanzo katika Mathayo sura ya kwanza. Lakini tena huku Luka sura ya 6:23 unakuta eti Yusufu mwana wa Eli. Huyu Eli alikuwa ni baba yake mzazi na Mariamu mama yake Yesu. Kwa hiyo Luka alijaribu kudhihirisha ubinadamu wa Yesu, kuweka wazi ubinadamu wa Yesu, na ndio maana kaandika zaidi kwa kina habari ya kuzaliwa kwa Yesu na matendo ya Yesu ya utotoni, namna ambavyo Yesu alivyoachwa hekaluni akiwa na umri wa miaka 12 na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Tunazipata zaidi katika injili hii aliyoiandika Luka. Sasa Luka aliwaandikia watu gani? Tumeona Mathayo aliwaandikia Wayahudi, Marko aliwaandikia Warumi, lakini Luka Alikuwa ni Myunani, kwa hiyo aliwaandikia Wayunani wenzake, na Wayunani walikuwa ni watu ambao wanapenda mambo ya elimu. Utoe vitu vyenye logic, vitu ambavyo vina sense, ukiviongea hata watu waliosoma wanasema yes. Na Luka alikuwa ni msomi kweli, alikuwa ni daktari, kwa amesoma. Kwa hiyo hakuandika tu, alifanya utafiti kuhusu habari za Yesu katika ubinadamu wake. Kwa hiyo akawaandikia Wayunani ubinadamu wa Yesu, namna ulivyokuwa na kadhalika, na habari ya kifo chake na kadhalika. Sasa hivi vitabu vitatu vya Injili, Mathayo, Marko na Luka, kitaalam vinaitwa Synoptic Gospels. Synoptic Gospels katika Kiswahili ni Injili pacha, kwa maana kwamba ina vitu vingi sana vinavyofanana, lakini vichache vinatofautiana kulingana na jinsi swali lilivyokuja, kutokana na watu ambao walikuwa wanalengwa na ile Injili iliyoandikwa. Kuna kitabu cha mwisho kinaitwa Yohana. Hii ni Injili ya Yesu aliyoiandika Yohana. Yohana ni injili ya peke yake kabisa, kwa sababu hapa katika mwenye uhai wa nne anataja, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukae. Tai arukae alimwakilisha Yesu, alimdhihirisha Yesu kama Mungu, kwa sababu katika ndege wote duniani hakuna ndege mwenye uwezo mkubwa kama tai. Ndege mwenye uwezo mkubwa kama tai. Sina muda wa kueleza habari za tai hapa, lakini tai ni ndege mwenye uwezo mkubwa. Anaweza kuchukua mwana kondoo akaruka naye, mabawa yake yana balance kubwa sana. Anaweza kukaa muda mrefu angani bila kutua, na huku anakula mwana kondoo mpaka anamaliza, inadondoka mifupa tu. Tai. Kwa hiyo pale ilikuwa inamdhihirisha Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Na ndio maana ukiangalia Yohana alipoandika hii Injili peke yake ndiye aliyeandika, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hakuna mwingine aliyeandika hivyo, kwa sababu Yohana aliamua kumdhihirisha Yesu kwa watu wote. Sasa yeye hakulenga watu fulani, ni kwa watu wote. Anamdhihirisha Yesu kwamba ni Mungu, yeye ni Mungu. Na ukiangalia kuna vitu ambavyo anavifanya, anaviandika kudhihirisha uungu wa Yesu, tofauti na hawa wengine ambao waliandika. Kwa mfano, ukisoma sura ya pili, Injili aliyoandika Yohana sura ya pili, tunaona harusi ya Kana. Katika harusi ya Kana tunaona Yesu akitenda muujiza wa kwanza pale Kana, ambapo huu muujiza wa Kana injili nyingine yoyote haijaandikwa. Injili yoyote haijaandikwa. Na katika ile harusi ya Kana, Mariamu anamwendea Yesu na Yesu anamwambia, nina nini nawe mama? Lakini pale hakuwa na maana ya mama kama mother. Mother ndio maana yake mama. Tafsiri ya Kiswahili chetu haijaweka vizuri. Pale alimtaja Mariamu kama woman, mwanamke tu wa kawaida, ambapo ungeweza kusema ilikuwa ni lugha ya dharau. Yohana alitaka kumdhihirisha Yesu ni Mungu, sio mtoto tu wa kuzaliwa na Mariamu kama vile ambavyo Luka alikuwa ameweza kudhihirisha. Kwa hiyo alimtaja Yesu kama woman kwenye Biblia ya Kiingereza, soma utaona. Kwa hiyo Mathayo alimdhihirisha Yesu kama mfalme na akawadhihirishia Wayahudi. Marko akamdhihirisha Yesu kama mbeba mizigo na akawadhihirishia Warumi. Luka akamdhihirisha Yesu kama mwanadamu akawadhihirishia Wayunani, na Yohana akamdhihirisha Yesu kama Mungu mwenye nguvu na akawadhihirishia ulimwengu mzima. Kwa hiyo ndio maana ukisoma, usipojua tofauti hizo kwamba walengwa ni watu gani, unaweza ukahangaika sana ukafikiri ni ngumu sana. Lakini jipatie kitabu changu ambacho kinaitwa Injili Nne. Kitabu hiki cha Injili Nne kitakusaidia, kuna vitu vingi sana na unaweza kujibu maswali magumu. Kuna mahali pengine unasikia Yesu alipoeleza kuhusu ile hotuba tunaita hotuba ya mlimani, mwingine anaandika alikuwa sehemu tambarare, mwingine anasema alikuwa Kwenye mlima. Au Yesu aliposulubiwa, mwingine anasema alikuwa amevaa nguo ya zambarau, mwingine anasema alikuwa amevaa nguo nyekundu. Hizi tafsiri zote, kwa nini wapishane? Wasiokuwa na elimu wanasema angalieni, Biblia imekosewa. Ni kukosa elimu tu, lakini jipatie kitabu hicho, kitakusaidia na utapata faida kubwa sana. Mungu akubariki. Shalom, shalom.